Inakuwaje kaka?
Mimi siko sawa kabisa ndugu yangu, nahitaji kuzungumza na wewe.
Mbona leo sauti yako ni ya kinyonge sana? Una shida gani?
Mke wangu ameniacha.
Kwani umemfanyia kosa kubwa kiasi gani ambalo limempelekea akuache?
Mimi wala sijafanya kosa lolote, ila nimeshangaa tu jana amekuja na mwanasheria na kuanza kudai talaka.
Haiwezekani bwana, kwani shemeji yangu kapatwa na nini? Kwa sababu siku zote amekuwa mwanamke mtulivu na mtiifu kwako. Sasa inakuwaje leo akuache bila sababu?
Ukweli ni kwamba nilianza kuona mabadiliko yake baada ya kumtafutia kazi ambayo inamlipa mshahara mkubwa kuliko kipato changu, na niligundua hayo mabadiliko pale alipopokea mshahara wake wa kwanza. Na baada ya hapo mambo yaliendelea kuwa mabaya hadi jana alipokuja na mwanasheria na kudai talaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia amekuacha kwa sababu anaingiza pesa nyingi kuliko wewe?
Nahisi hivyo kwa sababu siku aliyopokea mshahara wake kwa mara ya kwanza ndio alianza kuonyesha mabadiliko ya tabia.
Pole sana ndugu yangu, lakini usijali. Mungu atakujalia utapata mwanamke mwingine ambaye atakupenda kwa dhati.
Asante sana.
Bebi, naomba 70,000 ya mchezo.
70,000 ya mchezo gani tena?
Si ule mchezo wa bahati nasibu ninaocheza kila siku?
Lakini si ulisema ule mchezo huwa unacheza 10,000 kwa siku. Sasa hiyo 70,000 ni ya nini?
Nimekuomba 70,000 ya kutumia wiki nzima ili niepukane na usumbufu wa kuomba 10,000 kila siku.
Hivi kwa nini hiyo hela ninayokupa kila siku usiitumie kufanya biashara? Maana tangu nianze kukupa 10,000 za mchezo kila siku, ni miaka miwili sasa imepita na haujashinda.
Mume wangu, huu mchezo unalipa sana ukiwa mvumilivu, na mimi nina imani na huu mchezo kwa sababu bibi yangu alishawahi kushinda milioni 500 alivyokuwa kijana.
Hiyo ni historia mke wangu, na kama bibi yako alishinda milioni 500, haimaanishi kuwa na wewe utashinda. Kwa nini usifanye biashara ambayo itakuwa inakuingizia kipato kila siku?
Najua kwa sasa huwezi kunielewa mume wangu, ila siku nitakayoshinda ndio utanielewa.
Mimi nashindwa kukuelewa kwa sababu hadi sasa umeshapoteza zaidi ya milioni 7 kwenye huo mchezo. Ndiyo maana nataka uachane na huo mchezo ili ufanye biashara.
Kila mtu ana ndoto zake mume wangu, hivyo tafadhali naomba usinilazimishe nifuate ndoto zako wakati na mimi nina ndoto zangu.
Sawa, kama unaona huo mchezo utatimiza ndoto zako, endelea kufanya. Mimi nitaendelea kukusapoti kadri niwezavyo.
Hayo ndiyo maneno sasa. Basi nipe hiyo 70,000 nikafanye kazi yangu.
Nenda kachukue pale kwenye draw. Baby, umeshinda milioni 200 kwenye ule mchezo wa bahati nasibu.
Hebu acha utani bebi, nani kakupa hizo taarifa?
Kuna rafiki yangu amenitumia chapisho la gazeti ambalo limetumika kumtangaza mshindi.
Hilo gazeti liko wapi?
Nimekutumia WhatsApp, hebu angalia.
Nilikuwa nimezima data, hebu niangalie. Bebi, ni kweli nimeshinda milioni 200.
Simu yako inaita.
Halo?
Halo, naongea na Chausiku?
Ndiyo, unaongea na Chausiku. Samahani, nazungumza na nani?
Unazungumza na Malaika kutoka kampuni ya mchezo wa bahati nasibu. Nimekupigia simu kukufahamisha kuwa umeshinda shilingi milioni 200 kwenye mchezo wetu wa bahati nasibu. Tafadhali naomba unitajie namba ya tiketi uliotumia kucheza jana ili nithibitishe kuwa wewe ndio muhusika aliyeshinda hiki kiasi cha pesa.
Okay, namba ya tiketi yangu ilikuwa ni 357515.
Hongera, namba yako ni sahihi.
Asante.
Tafadhali naomba uitunze vizuri hiyo namba yako, usije kuipoteza kwa sababu hiyo ndio utatumia kupokea hela zako.
Siwezi kuipoteza madam, kwa sababu ipo kichwani.
Vizuri. Sasa hapa kuna machaguo mawili. Unataka kuja ofisini kwetu kuchukua pesa zako au unataka ofisi ikuletee hundi ya pesa zako nyumbani kwa usalama zaidi?
Nadhani itakuwa vizuri ofisi ikiniletea hundi ya pesa zangu nyumbani.
Tafadhali naomba unitumie anwani yako kupitia hii namba ili tuweze kukuletea hundi yako haraka iwezekanavyo.
Sawa madam, nakutumia sasa hivi.
Vipi mke wangu, wamesemaje?
Wamesema niwatumie anwani yangu ili waniletee nyumbani.
Wow, tayari tumeshatajirika mke wangu.
Unamaanisha nini ukisema tumetajirika?
Namaanisha mimi na wewe tumetajirika. Au wewe unaona hizo milioni 200 ni ndogo?
Sio kwamba naona milioni 200 ni ndogo, ila nakushangaa wewe unayejiingiza kwenye utajiri usiokuhusu.
Chausiku, unasemaje najiingiza kwenye utajiri usionihusu wakati mimi ni mume wako? Au umesahau kuwa sisi ni mwili mmoja?
Alex, ishia hapo hapo kwa sababu kuanzia leo mimi sio mke wako tena.
Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Tafadhali usiniite mke wako kwa sababu sijawahi kukupenda kwenye maisha yangu.
Kama kweli hukunipenda, kwa nini ulikubali kuolewa na mimi?
Unajua Alex, kabla hujanioa nilikuwa naishi maisha ya shida sana mimi pamoja na wazazi wangu. Hivyo nilikubali kuolewa na wewe ili unihudumie mimi pamoja na wazazi wangu. Ila kwa sasa sihitaji tena huduma zako kwa sababu nimepata pesa za kutosha kujihudumia mimi pamoja na wazazi wangu.
Lakini mke wangu, sasa ukiniacha tutaleaje watoto wetu?
Usijali kuhusu watoto Alex, kwa sababu hata wao pia nina uwezo wa kuwalea bila msaada wako. Kwa hiyo naomba uniache nikapaki nguo zangu ili hundi yangu ikija niende nikatafute nyumba ya kuishi. Alex, naomba ufute namba yangu, sitaki mazoea na wewe.
Usijali, nitaifuta, ila nimekupigia kukufahamisha kuwa hundi yako tayari imefika.
Pole kwa kukuchelewesha, nilikuwa ndani napaki mizigo yangu.
Usijali Chausiku.
Ehe, hundi yangu iko wapi?
Nasikitika kukufahamisha kuwa hukushinda kwenye mchezo wa bahati nasibu kama ulivyodhani.
Unasemaje sijashinda wakati jina langu limetangazwa hadi kwenye gazeti?
Chausiku, lile gazeti lilikuwa feki na nilifanya huu mpango ili niijue tabia ambayo utakuwa nayo siku ukipata pesa.